Wakati Yesu anapanda msalabani pale, Biblia inasema nchi ilitetemeka, miamba ikapasuka. Na Wayahudi waliona nchi inatetemeka, waliona miamba inapasuka, waliona kwa macho yao, waliona jua linapoteza mwanga, mchana inakuwa usiku, waliona kwa macho yao, lakini wanasema uongo wa kwanza. Na waliona. Just hebu fikiria, nchi inatetemeka, watu wote mji mzima wana wasiwasi. Kuku zinaanza kuingia ndani saa 9, kuku zinaingia ndani. Manake kuku zikishaona usiku zinaingia ndani. Kuku za Wayahudi zote saa 9 ziliko ndani, sababu usiku umeingia. Maajabu makubwa hayo, kuku zinaheshimu, bata za Wayahudi ziliheshimu, lakini wao wanaita uongo wa kwanza. Mnaweza mkaona wanadamu hao akili zao zilivyo, na wala si wao tu, hata sisi hatuna tofauti nao. Kama unaweza ukaja kwenye kanisa kubwa kama hili na bado hutaki kuacha uchawi, una tofauti na wale watu? Mambo ya ajabu. Kanisa la kiroho, Roho anasema, watu wanatabiri, watu wananena, na mtu ana ilizi yake, amekomaa tu humo, anaita uongo wa kwanza. Hai, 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 hai. Wapo, haleluya. Unajua mambo mengine hata unaona hata aibu kuyatamka. Lakini Biblia simesema kwamba wamo. Na kwa nini sasa waendelee kulisumbua kanisa la Yesu Kristo? Wayahudi wakasema uongo wa kwanza. Kwa hiyo Biblia inaniambia wazi kwamba nchi ilitetemeka Yesu alipokuwa msalabani. Hawakuamini. Lakini Biblia tena inasema wakati Yesu anafufuka, nchi tena ikatetemeka kwa mara ya pili. Ndani ya siku 3 nchi imepata tetemeko mara mbili. Haleluya! Piga makofi mengi kwa Yesu. Yaani hilo sio jambo la kawaida kwa Wayahudi, sio jambo la kawaida. Ndani ya siku 3 nchi inatetemeka mara mbili. Ilitetemeka mara ya kwanza, anakufa, anafufuka tena, nchi ikatetemeka. Sasa kuna Kiswahili kimetumika pale kwamba wale malaika wale malaika aliyetumwa kuja kuondoa jiwe ili watu wapate ushahidi. Haleluya. Haleluya. Yesu hakufufuka baada ya jiwe kuondolewa. Nataka nikwambie, Yesu hakufufuka baada ya jiwe kuondolewa. Yesu amefufuka kabla jiwe halijaondolewa. Malaika amekuja kuondoa jiwe ili watu wapate ushahidi kwamba hayumo, na zile sanda wazione kwamba aliyekuwemo ndani hayumo. Biblia inasema nchi ilitetemeka, wale walinzi wakaanguka chini. Tena sio kuanguka chini, Biblia inasema wakawa kama haleluya, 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 haleluya. Biblia inasema wakawa kama wafu. Haleluya, haleluya. Wale walinzi walipodondoka chini, Biblia inaniambia walikuwa kama wafu. Maana yake ni kwamba walipoteza fahamu.